Tumecheza, lakini kitu ambacho kinatuangusha, unajua hii timu iko kwenye hali ngumu kiuchumi kwa sasa. Vile vile wachezaji kuna mambo yaliahidiwa lakini hawajatimiziwa. Na mimi kwenye programu yangu basi huwa na wachezaji watano au sita. Ni wengi sana, ni wale ambao wametoka nje ya Tunduru, lakini vijana wenyewe wa Tunduru wanaweza kawa wanne. Tuna timu nzuri lakini watu hawaji. Sasa jambo kama hili linaniweka mimi katika hali ngumu, katika nafasi mbaya. Hii ni mechi ya sita sisi tunapoteza. Tumepoteza na Afrika Lioni, Dar City, tukapoteza na TRA, tukaja tukapoteza na Cosmo, tukapoteza na Majimaji, tunapoteza na hii. Tumeshinda FA, lakini mechi ya ligi tunapoteza kutokana na matatizo ya timu jinsi ilivyo. Kwa mwendo huu kama viongozi hawajakaa pamoja kuongea na wachezaji, kama kuna kitu wamewaahidi, basi tunapokwenda tunakwenda kwenye hali ngumu, mwisho wake tunaweza tukashuka daraja. Hiyo sio siri, siwezi nikaficha, kwa sababu viongozi kama wao wamewaahidi wachezaji, kama kuna saini fee zao hawajapata, basi tukae nao, wakae nao kikao, waongee, watekeleze yale mambo yao ambayo wenyewe wameongea nayo. Lakini bila hivyo tunaweza tukaa kwenye nafasi mbaya. Ndio, kwa sababu mzunguko wa pili bado, lakini hali sio nzuri kwenye timu ya Korosho.
Mimi nafikiri mchezo wa leo tumefungwa kutokana na mazingira ya timu ambayo tunayo. Timu inapitia na changamoto nyingi. Pia licha ya hivyo tumecheza mpira. Kile mwalimu ambacho tulikifanya mazoezini tumekuja kukifanyia kazi hapa, lakini tumefanya mistake, wametufunga. Mimi nafikiri kama ulivyoona tumecheza, tulikuwa watu 11, tulikuwa tuna sabu. Nafikiri kulikuwa na sabu ya goalkeeping moja tu. Kwa hivyo mazingira yanatukaba pia, angalia safari, sisi tumeingia saa 5 leo, karibia kilomita nyingi sana 200 na kutokea Tunduru mpaka Songea. Game tumecheza saa 8, watu uchovu nini, ndio hivyo mazingira yanavyotukaba. Mimi nafikiri neno langu kwa wadau wa Tunduru Korosho waendelee kuisupport timu yao, pia kwa wadau ambao wanaweza wakaisupport timu wakaiwezesha, waiwezeshe timu. Timu ipo vizuri, ina wachezaji wazuri, ila tu matokeo mabaya ambayo tumeyapata ni kulingana na changamoto ambazo zinaikabili timu na kwa wachezaji pia.
Kwanza ni wapongeze wachezaji wangu, wameweza kufanya kazi nzuri ambayo tulikuwa tumeipanga kwa maana ya kupambana kuweza kupata matokeo katika mchezo wa leo. Mchezo wa kuwa rahisi, mchezo kuwa mgumu kama hivyo kumeona. Tunduru sio timu dhaifu, pamoja kwamba iko chini, lakini ni timu ambayo kidogo inapambana. Kwa hiyo sisi tulijiandaa kwa hilo, tuliwaheshimu kwa maana kuwapa heshima yao, lakini tulikuwa tunajua kwamba mchezo utakuwa mgumu kwa sababu tupo ugenini. Lakini kubwa ambayo nilikuwa nimewapa wachezaji wangu ni namna ya kucheza kuweza kuhimili kishindo wakati tunakuwa katika mechi za ugenini. Bado ushindani ni mkubwa, timu zimejiandaa pamoja na mazingira tuliokuwa nayo ya kiuchumi sio mzuri, lakini kwenye pitch unaona watu wamejiandaa. Wadau wa Lipuli mimi ninachowaomba waendelee kusupport timu. Tuwe pamoja, tushirikiane kuweza kusaidia timu yetu ili iweze kufanya vizuri katika hatua hii ya mwanzo, ili tuende kwenye hatua ya pili tuone tutamalizikia wapi.